Hizi risk factors ziko aina mbili, zile modifiable na non modifiable. So tuwe ni watu ambao tunakuwa na physical activities, tusikuwe ni watu wa kulelemaa hivi bila activities. Aina fulani, aina gani ya chakula tunakula, tuangalie kuwe na mboga nyingi, kuwe na matunda katika diet zetu. Kitu ingine ambayo ina play big role also katika huu ugonjwa ni ile transition period ya wakati chakula kimeingia mdomoni mpaka kimetoka kama haja. Ile transition period, it's very very important. Kwa sababu gani? Huu utumbo mkubwa kama vile tulivyosema, choo huku kote inapita kilaini laini kichakula mpaka ikifika kwa utumbo mkubwa unaanza kuwa kigumu. Sasa huwa unapata shida sana, it undergoes a lot of stress, inflammation, kuweza kusukuma ile chakula mpaka kitoke. So ni muhimu mtu angalie ni aina gani ya chakula isichokeshe ule utumbo. Unakuta mtu labda amekula leo lakini haja ya chakula cha leo anakipata kesho, kesho kutwa.
Wengine wiki nzima.
Unaona hii inaput, unaweka huu utumbo katika stress sana ya kufanya nini, ya kung'ang'ana. Hatuna tabia ya kunywa maji mara kwa mara. Choo kinakuwa kikavu, haja inakuwa kavu, utumbo unang'ang'ana. Unaona hii yote unasababisha ile tunaita chronic inflammation. Saa zote inakuwa katika dharubu, inakuwa katika dharubu, inakuwa katika dharubu. Baada ya muda hii chronic inflammation sasa inaanza kugeuka. Inaanza kugeuka ikibadilika ikiwa saratani. So ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mtu umekula nini leo asubuhi, wewe ukipata ile choo yake jioni, ama siku ya pili at least, lakini umalize wiki siku mbili tatu ama hata wiki huja nini, unauchokesha. Unaochokesha. Ndio ukaona hata hapa pia kuna ile ibra ya Rasul kutuambia huu mguu mmoja ukunjwe, ni kuhakikisha total evacuation. Kila kitu imetoka, tusibakishe kila kitu. Ikibaki pale ndani inauputu utumbo katika nini, stress ile ya kung'ang'ana kusukuma hiki choo kutoka.